Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tumezizungumza hizi timu tano, Pamba Jiji, Dodoma Jiji, Namungo, lakini Singida Black Stars na Mashujaa.
Na Mashujaa.
Hizi ni timu ambazo ndizo ambazo zimekuwa na kelele nyingi sana Kabwe.
Mechi zake zote ambazo zilicheza na Simba, zote hizi mechi tano ndio zimekuwa na kelele nyingi sana za waamuzi. Kwa nini? Yaani kuna shida gani hapa? Yaani tujaribu tu kufikiria tu kwa akili ya kawaida. Mechi ya Namungo, kelele za waamuzi, yes. Inawezekana Jafet Smart alikosea.
Of course.
Lakini ndio alionekana mwamuzi mbaya kuliko waamuzi wote.
Watu walimshushia lawama nyingi sana.
Vibaya mno. Mechi ya Mashujaa, yes, inawezekana Kefa Kayombo alikosea.
Huko ndio
Lakini ndio alionekana mwamuzi mbaya kuliko waamuzi wote.
Of course.
Sio umeelewa vizuri eh? Mechi ya Singida, Hery Sasii, yes alikosea. Lakini ukiangalia watu wengi wanazungumzia upande wa penalti tu, lakini hawazungumzii kwamba Simba walideserve kupata kuna ndi kufaidika na kadi nyekundu ya Kevin Nash.
Kupata na kadi nyekundu. Sahihi.
Wewe umesikia kuna mjadala unaendelea kuhusiana na hiyo?
Hapana, mpaka hivi sasa mjadala hakuna.
Ina watu wanazungumzia upande mmoja kwamba Singida walipata nini, walitakiwa kupata nini, kupata penalti.
Tena
Kwamba Hery Sasii aliwabeba nani? Simba.
Simba.
Kuna hiyo influence kwa sababu wao ndo walianza. Hatuchezi, hatuchezi. Hatuchezi, hatuchezi. Kunaonewa, tunaonewa. Tunaonewa. Alafu sasa hivi zinazuka propaganda ya kwamba vilabu vitano sijui vimepeleka. Uone kama kuna influence. Uone kwamba inawezekana kwa kiasi kikubwa Young Africans wakawa wanatengeneza hizi propaganda kwa ajili ya kuwahadaa watu. Uone kama hichi. Je, hii ni sawa? Jinsi ya kupata solution ya kuokoa mpira wetu ndio inapaswa kuwa hivi? Tujiulize tu kwa akili ya kawaida. Na ndio maana nikasema ili mpira wetu utoke huku ulipotoka, tuuokoe mpira wetu, ni lazima bodi ya ligi na TFF wasimame kidete. Msimu ujao hatutaki mfadhili ambaye anavifadhili hivi vilabu vikubwa viwili adhamini timu nyingi za ligi kuu. Hatutaki hilo la kwanza. La pili, bodi ya ligi na TFF na kamati ya waamuzi inapaswa kusimamia uweledi na kuwasimamia waamuzi ipasavyo ili waweze kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Sio vizuri eh? Na mwamuzi atakayeshindwa kusimamia sheria 17 hapaswi kurudi tena kuchezesha mechi yoyote ya ligi kuu Tanzania bara. Naomba tena bodi ya ligi, kanuni ya msimu ujao, naomba na nimeomba, isiporudi kanuni, bodi ya ligi na TFF watakuwa responsible kuanzia msimu ujao kwamba wao ndio wanatuharibia ligi. Nimeomba kupitia Sanga TV, naomba msimu ujao tunataka kanuni ambayo itadhibiti mfadhili, si umeelewa vizuri, wa hivi vilabu vikubwa viwili vyenye nguvu kutokudhamini vilabu vingine. Can you imagine? Kwa hiyo sasa inaonekana muamuzi mbaya kuliko waamuzi wote. Hivi vilabu ninavyokuambia. Nakumbuka ni Mdoe mechi ya Kigoma dhidi ya Mashujaa.
Shomari Mdoe zile Mashujaa kule Kigoma.
Mashujaa kuna muda walikufa mpaka wanamsukuma, sio vizuri.
Wanamkaba.
Mpaka Mdoe kataka hadi kupigana, unakumbuka ile?
Sahihi.
Alionekana muamuzi mbaya, lakini hakuna chochote ambacho kilichotokea. Mechi ya Singida Black Stars na Simba Liti, Shomari Lawi, mpaka wachezaji wa Singida walikuwa kuna muda wanamuharasi, yani ikitokea kifaulu kidogo wamemfuata, wamemnani, wamemvuruga.
Shomari Lawa of course.
Watu wanataka waache kirahisi rahisi. Kirahisi rahisi watu wanataka waache. Yani mwamuzi achezeshe wao wanavyotaka wao, kwa akili yao inavyotaka wao. Sijui mla vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Kwa nini hizi mechi?
Kabwe, mwanzo ukasema hizi timu huenda ukawa na mashaka.
Mashaka yangu ni makubwa sana. Kwa nini hizi mechi waamuzi wanaonekana kuwa hashdi sana, wanabugudhiwa sana? Kwa nini hizi mechi ndio zinaonekana waamuzi wanalaumiwa sana? Kwa nini hizi? Kwa nini hizi timu tano? Kwa nini hizi? Kwa nini? Kwa nini? Kuna shida gani?
Kabwe,
Kwa nini isiwe kwa mfano mechi Hery Sasii alichezesha mechi ya KMC. Ulisikia kuna malalamiko?
Of course malalamiko hakuna.
Ulisikia kuna malalamiko? Mechi gani zingine ambazo hapa katikati? Hapa katikati kuna mechi gani? Labda mechi Ken Gold wacheza na Simba. Ulisikia kuna malalamiko? Mwingine ni mechi ya Nandi ya Coast.
Ya Coastal Union of course.
Unakumbuka mechi ya Coast?
Ambayo nayo ilikuwa na malalamiko kidogo.
Unaikumbuka mechi ya Coast?
Naikumbuka vizuri 2-2 na tamatika hapa.
Ile mechi ile. Unaikumbuka vizuri?
Naikumbuka vizuri.
Lakini Coast sio sana, kwa sababu Coast wanasema kwamba na wenyewe wana vinasaba na Simba Sports Club. Sio sana, lakini hivi vilabu vitano ndio zaidi. Alafu labda mechi nyingine ambayo ilikuwa na malalamiko ni mechi gani? Tuongee ukweli, mechi ambayo muamuzi nje ya hivi vilabu vitano ambavyo nimekutajia hapa,
Mechi nyingine ni zidi Azam kule Zanzibar, nayo ilikuwa na malalamiko kidogo.
kiasi hakuwa na malalamiko hivi na muamuzi akuonekana kwamba ile sana.
Of course.
Yaani unajua zile Azam mwenyewe wachushazwa, Azam wanaonewaga sana. Azam mechi nyingi tu wao wananyoshwaga.
Kabwe ulizungumza kwenye hili kwamba Singida wana kwenye hivi vilabu huenda kuna nguvu inatokea nyuma kupush hii agenda inayoendelea kwamba
Obvious. Yaani kuna watu wametengeneza ajenda ambayo ni kama vile propaganda chafu ambazo zinaendelea kwenye mpira wetu, na wanajaribu kuipushi kwa vilabu vingine, na wameanza na hivyo vilabu ambavyo mimi na wasiwasi navyo, ambavyo wao inawezekana wana influence kubwa ya kuvishawishi ili kufanya vilabu vingine na vyenyewe viingie kwenye huo mkumbo, ili uongozi ambao wameutarget wa TFF na bodi ya ligi uonekane mbaya, ligi iharibike,
Kabwe, ni kwa nini mechi za Simba ndo zinakuwa na malalamiko mpaka hivi sasa watu wanaizungumzia Simba?
kwa sababu kuna influence na propaganda nyingi zinaenezwa kuhusiana na waamuzi. Hata makosa ambayo yalipaswa kujadiliwa kiufundi yanajadiliwa kishabiki. Sijui umeelewa vizuri.
Makosa ambayo
Yalipaswa kujadiliwa kiufundi yanajadiliwa kishabiki. Kwa mfano, nimekutolea mfano mechi ya Singida na Simba. Si ndo maana yake mechi ya Singida na Simba watu hawajadili red card ambayo ingedictate mchezo mzima.
Sahihi.
Yaani kiuhalisia mchezo ungebadilika pale baada ya red card ya Kevin Nashon.
Of course.
Watu wanazungumzia penati. Umeona watu wanaruka hilo, wanazungumzia nini?
Penalty.
Kwa nini penati? Kwa nini sio nandi, sio red card?
Red card.
Kwa sababu watu wanazungumza kihisia. Watu wanazungumza dakika 15 zile. Unazikumbuka dakika 15?
Of course.
Dakika 15 zilikuwa sahihi, sio sahihi?
Kabwe.
Zilikuwa sahihi. Kwa hiyo watu wanazungumza kihisia, wazungumzi uhalisia. Ndo kosa langu mimi lilipo hapo. Sio umeelewa vizuri?
Kabwe, taswira ya mpira wetu zikiwa mechi zimebakia mbili kutamatisha msimu. Dabi ya Kariakoo hivi sasa nimeona fukuto limeshaanza tena kwamba serikali ya nini kwamba kwa Mkapa kupo tayari kwa tarehe 15.
Yeah.
Hii taswira gani kwa mechi mbili zilizobaki hizi kwenye timu nyingine?
Taswira ya dabi inapaswa kuchezwa, tarehe imeshapangwa, tarehe 15. Asiyechezwa akatwe. Asiyechezwa akatwe. Asiyecheza akatwe. Alama ngapi hizo? 3. Apewe mtu ambaye amefika siku kwenye mchezo, sheria zote.
Dabi pressure ya dabi inaweza ikawa ina asili ya Young Africans na hiki na ambacho kinaendelea hivi sasa kwamba klabu hizi kushinikiza inaweza ikawa kutokana pia na dabi ya Kariakoo.
Huo ndo of course yeah. Yani kwangu mimi naamini Yanga hawakutegemea kwamba Simba wanaweza kashinda viporo vyote hivi, yani na kuendelea kutengeneza gap la alama moja mpaka kufikia dabi. Sasa wamekuja walikuwa wanajaribu kushinikiza kutengeneza propaganda nyingi za nje ya uwanja, hatucheze, hatucheze, ilikuwa ni propaganda ili baada ya kunufaika labda na Simba labda wangepoteza mchezo wote hapa katikati, wao wangekuwa na nafasi ya kuchukua ubingwa. Ina maana hata dabi wangefanya nini? Wangecheza kirahisi. Sasa wamejikuta wanatengeneza zile propaganda, alafu zile propaganda zimefeli kwa sababu Simba kashinda mechi zake zote. Wamejikuta wanawazidi Simba alama hii, alafu wanapaswa kucheza dabi. Wasipocheza dabi, obvious Simba anaenda kuchukua nini? Anaenda kuchukua ubingwa. Sasa ni hiari yao, wacheze ama wasicheze. Wasipocheza, sheria inapaswa ifuate mkondo wake. Simba anapaswa kupewa alama 3 kama atafika uwanjani wasipocheza. Lakini wakicheza kiumane pale tuone quality, nani ambaye anaweza akafanya nini? Akafanya nini? Akashinda. Sio bila vizuri.
Kabwe, nimekuuliza kinachoendelea hivi sasa inatokana na dabi ya Kariakoo.
Huo ndio uhalisia. Inatokana na dabi ya Kariakoo, mimi naamini. Yaani inatokana na dabi ya Kariakoo. Huo ndio uhalisia. Dabi ya Kariakoo inaonekana na pressure kubwa sana. Watu walitaka kushinda kirahisi, kuchukua ubingwa kirahisi, umeona? Lakini imekuwa ni ngumu. Unaona inavyoonekana mnyama Simba naye kapania, anataka ubingwa, anashinda mechi zake. Kwa hiyo mwisho wa siku hii kidogo imeanza kuwaharibu kisaikolojia. Kaka, mimi siamini kwenye propaganda. Kwenye propaganda utanichukia. Mimi naamini kwenye quality. Kipigwe Benjamin Mkapa ile pale. Yanga ana quality ya kupishana na kushindana na Simba. Anaogopa nini? Simba ana quality ya kupishana na kushindana na Young Africans. Sio vizuri. Nini ambacho kinachoogopewa hapa? Watu wanakuambia oh, turudi tarehe 8. Tarehe 8 sijui nini na nini. Tarehe 8 kilichotokea kilitokea kikanuni.
Kilitokea kikanuni na kiliahirishwa kikanuni, kipigwa tarehe 15. Asiyetokea tarehe 15, sheria ifuate mkondo wake, anyang'anywe alama 15, anyang'anywe alama 3. Huo ndio uhalisia.
Kabwe, rudia hapa.
Bodi ya ligi wasipofanya hivyo, watakuwa wameukosea mpira wetu na wataonekana ni dhaifu kwa Simba na Yanga.
Rudia hapa Kabwe.
Narudia tena, tarehe 15 mechi inapaswa kuchezwa ya dabi. Asiyetokea uwanjani akatwe alama 3 na alama 15 na faini juu. Huo ndio uhalisia. Bodi ya ligi wasipofanya hivyo, bodi ya ligi wasipofanya, wataonekana ni dhaifu, na mwisho wa siku wasituambie kwa chochote. Yaani wasituambie kwa chochote, hii ligi itakuwa ni ya ovyo, ni mbovu, haijawahi kutokea. Na wasituambie kwa chochote yani kuhusiana na issue ya masuala ya mpira wa Tanzania. Huu mpira wa Tanzania utakuwa ni wa ovyo, haijawahi kutokea.
Kabwe, tumalizie na hili mechi ya nusu fainali ya pili, Simba dhidi ya Singida Black Stars CRDB. Kwako ni mchezo wa aina gani kwanza? Tathmini haraka haraka.
Ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu kwa sababu mimi naamini Singida nje ya influence, yani nje ya ushawishi wa baadhi ya watu kuipampu, nenda kafanya hivi kwenye mechi za Simba, nje yani Singida nje ya ushawishi, yani unasikia ahadi sijui za milioni 300, nenda kawakazie wale, unasikia vizuri, ili sisi tuweze kunufaika.
Nje ya
Nje ya hapo Singida wakiamua kucheza mpira wanawapa game ngumu sana Simba Sports Club. Sijui umeelewa vizuri. Singida wakisema tunacheza mpira no stress, tunahitaji ili kombe la TFF ili kuweza at least na sisi kutengeneza historia kwamba Singida kwamba tumechukua ubingwa wa kombe la TFF. Nje ya influence, Singida wanawapa game nzuri Simba Sports Club, na game itaonekana tamu na hakutokuwa na pressure yoyote, na nakuhakikishia hiyo game kama kutokuwa hakuna influence kutoka nje, Singida hawatu panic, watacheza mpira, hakuna muamuzi yote atakayelaumiwa hiyo mechi, nakuhakikishia hivyo.
Kama Singida watu hupewa pressure kwenye hii mechi.
Yaani Singida kama kutokuwa na influence yoyote, hakutokuwa na influence yoyote kutoka nje, ile kachezeni muwazuie wale, kachezeni, kuna ahadi ya shilingi milioni ngapi sijui, kachezeni, yani kutumika ile kimkakati. Wakienda kucheza mpira Singida, kwa quality waliokuwa nayo Singida, wana uwezo wa kuwapa game ngumu Simba Sports Club, na tunaweza tukashuhudia game nzuri sana kati ya Simba na Singida. Tunaweza tukashuhudia game nzuri sana kwa sababu kutakuwa kwanza hamna pressure. Wachezaji hawatutaka ile kupush zaidi kwa sababu watakuwa wamerelax, watacheza zaidi mpira, na mwisho wa siku tutaona sasa hiyo quality ambayo imekuwa ikizungumziwa. Singida wanapaswa kuishi kwenye uhalisia huo, hawapaswi kuishi kwenye uhalisia wa kivuli cha timu fulani. Wanapaswa kuishi kwenye uhalisia wa wao kama timu ambayo inapaswa kuja kuleta ushindani kwenye ligi yetu. Kwangu mimi naamini hivyo. Nje ya hapo na kuhakikishia Singida Big Stars, Singida Black Stars, mechi ya Tanzanite kwa raha itakuwa ngumu sana sana sana, na itakuwa ni mechi nzuri ya kuvutia. Lakini kwa quality waliokuwa nayo Simba, ubora waliokuwa nao Simba, kiukweli msimu huu sidhani kama kuna timu ambayo inaweza ikatoka salama.
Ubora ambao
Waliokuwa nayo Simba Sports Club, quality hivi sasa, namna ambavyo sasa hivi ukiangalia walivyotulia Simba Sports Club, trust me my brother, sidhani kama kuna timu inaweza ikatoka kirahisi.
Kabwe, sisi sote ni waandishi wa habari na ni wachambuzi wa mpira. Tunamalizia kwa haraka haraka kwa namna ambavyo kila mchambuzi anakuwa anatoa comment yake. Of course tunamalizia Kabwe, tunamalizia kwenye ile ambayo tunazungumzia. Wachambuzi wengi wanaibuka na kuzungumzia kila mtu ambacho anacho. Wewe ni mchambuzi, kila mtu anatoa maoni yake, wewe unatoa maoni yako, mimi natoa maoni yangu, lakini wapo wachambuzi wanatoa maoni yao. Baadhi ya hapo wapo wachambuzi ambao wanazungumzia kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambayo inaharibu mpira wa Tanzania. Kweli Kabwe, wachambuzi wanaibuka na kuongea hivyo, tunaweza tukaungana nao kwamba wanachokifanya Simba hivi sasa ni kufosi kuwa bingwa na kuharibu mpira wa Tanzania.
Mimi nina falsafa moja. Mimi nina falsafa moja. Watu wanasema kwamba tuheshimu maoni ya watu. Mimi naheshimu maoni ya mtu ambaye anazungumza maoni mazuri ambayo yanajenga. Simula vizuri. Mimi sinandii ubeola. Mimi siheshimu maoni ya mtu mpumbavu. Mimi siheshimu maoni ya kipuuzi. Yaani wewe ukizungumza maoni ya kipuuzi, mimi siwezi kuheshimu hayo maoni yako. Simula vizuri. Na mimi nikizungumza maoni ya kipuuzi, usiheshimu maoni yangu. Simula vizuri. Ni comment unavyoweza. Nikizungumza maoni ya kipuuzi, usiheshimu maoni yangu. Ukizungumza maoni ya kipuuzi, siwezi kuheshimu maoni yako. Hiyo ndio falsafa yangu. Ukimwona mchambuzi anazungumza kwamba Simba wanaharibu hii ligi, simula vizuri, muulize kwa engo gani? Muulize una ushahidi gani? Akileta ushahidi, muulize mbona kuna mambo mengi ambayo yanatokea kwenye ligi yetu ya hovyo, hujawahi kuyazungumzia?
Can you imagine my brother? I'm telling you. Ligi yetu sio, unaona, achana hii ligi kuu Tanzania bara. Kuna Championship Kosovo. Kuna First League. Si umeona vizuri? Hizi ligi zote tatu hizi zina mambo ya hovyo haijawahi tokea. Zina mambo haijawahi.
Ya hovyo kutokea.
Kosovo Championship kuja ligi kuu. Niambie kuna mchambuzi gani aliwahi kukaa kwenye online TV yoyote au media yoyote akawahi kuzungumzia utumbo na madudu yanayoendelea kuanzia Championship mpaka kwa First League? Kuna mchambuzi gani? Lakini ukigusa maslahi ya Simba na Yanga, ukiwagusa mapenzi waliokuwa nayo hawa wachambuzi kwa hizo timu mbili, kwenye hayo mapenzi waliokuwa nayo kwa hizo timu mbili Simba na Yanga, ndio kila mmoja anavutia kwake.
Ukiwagusa,
Huyu atazungumza kwa upande wa waamuzi, huyu wa waamuzi, afu huyu atazungumza kwa upande wa wadhamini wa klabu nyingi.
Kuna wachambuzi wanatumika.
Yes, bila amini hivyo kuna wachambuzi wanatumika.
Tuweke nukta kwa leo. Shukrani sana ndugu yangu Kabwe.
Nashukuru sana. Wewe umenichelewesha.